Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari za burudani zaidi kupitia Hatua TV. Leo weekend yako imekaaje? Kwangu iko poa kabisa, hasa ninapokusogezea habari njema kama hii ya Harmonize kutoa shavu kwa ma DJs ili aweze kufanya nao kazi. Ni mtu ambaye amekuwa akisupport vipaji, ni mtu ambaye amekuwa akisupport watu wengine, na anapoona na yeye anasapotiwa na kuwa very excited na kutoa moyo zaidi kwa wale ambao huwa wanafanya hivyo, na yeye kuonyesha kujali juu ya kile kinachofanyika. Ni nini amekifanya leo? DJ Joowzey amepata shavu kutoka kwa Harmonize, huku pia ma DJ wengine wakitangaziwa neema kufuata, na huku akiwaambia kabisa watume demo, watume beats, watume na ideas. Yuko tayari kusupport DJs wote nchini Tanzania ambao wanafanya kitu kikubwa kama ambacho amekifanya DJ Joowzey. Imekuwaje na kwa nini Harmonize ameamua kumwalika DJ Joowzey Konde Gang, Konde Music Worldwide kwa ajili ya kufanya naye kazi? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Vipi kuhusu DJ 7? Kuna nini kinaendelea kati yao? Pia nitakujuza leo leo. Amani bado inaendelea au kuna jambo lolote? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho nami nitakujulisha ni nini kimeendelea. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Kote huko unatupata kwa Hatua TV. Kumshirikisha ndugu jamaa na rafiki kwa kushare, kulike na comment ni jambo muhimu sana, kwa sababu unaweza tukajijua tuko wangapi kwenye familia na tunaelekea wapi. Sasa moja kati ya habari ambayo naweza kusema ni big news leo hii katika platform tofauti tofauti ama katika mitandao tofauti tofauti ni juu ya Harmonize kutoa mwaliko kwa DJs kibao kufanya nao kazi, huku chanzo kikubwa ikiwa ni DJ Joowzey. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka official post yeye mwenyewe, bwana Harmonize akiweka video ambayo inamuonyesha DJ Joowzey akiwa amepiga wimbo wa Harmonize unaitwa Single Again juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, huku akimwambia kabisa this is for you my brother, kwamba hii ni kwa ajili yako Harmonize, this is anasema I'm doing this because of love, nimefanya kwa sababu ya upendo na vile ambavyo nakukubali zaidi bwana Konde. Baada ya kuona hiyo video na kumfikia Harmonize, yeye ni nani asishiriki ama yeye ni nani asijibu kile ambacho DJ Joowzey amekifanya? Naye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika yafuatayo. Ujumbe wenyewe ameandika hivi: I appreciate this love and support bro. I was thinking how to support all DJs in the world. I know I can't pay each and every DJ in the world. You guys been doing this for the love since I started. God bless each and everyone, inshallah. As you know, charity begins at home. I'm getting in the studio tonight with my brother DJ Joowzey. Let's see how Elephant and DJs. Please send me your music. Let's work. Harmonize Management. Send your music. Hey DJs, please send me your music. Let's work through harmonizemanagement@gmail.com. Oya, kama we ni DJ, tuma ngoma, tuma beats, tuondoke. DJ Joowzey playing this on top of Mount Kilimanjaro, the tallest mountain in Africa and second in the world. Hapa alichokiandika Harmonize ametumia kimombo, lakini anamaanisha kwamba natambua na nathamini sana huu upendo na msaada ambao kaka umekuwa ukinipa. Nilikuwa nafikiria ni kwa namna gani niweze kuunga mkono ma DJ wote katika ulimwengu huu. Najua siwezi kumlipa kila mmoja na siwezi kulipa kwa fadhila zenu katika dunia yote, ama siwezi kulipa kila DJ katika ulimwengu huu. Nyie watu mmekuwa mnafanya hii kitu kwa upendo zaidi tangu nimeanza. Akaweka alama ya love, akaweka alama ya kushukuru. Akasema Mungu mbariki kila mmoja na yeyote yule ambaye anatuunga mkono. Inshallah, kama mnavyojua, neema ama mchango mwema huanzia nyumbani. Hivyo naingia studio usiku wa leo mimi na kaka yangu DJ Joowzey, ngoja tuone kitu ambacho Tembo atakifanya. DJs wote tafadhali naomba nitumieni nyimbo zenu, acha tufanye kazi, tumeni kupitia harmonizemanagement@gmail.com. Oya, kama we ni DJ, tuma ngoma, tuma beats, tuondoke. DJ Joowzey amecheza wimbo wangu huu akiwa juu kabisa ya kilele cha mlima Kilimanjaro.
Mlima mrefu zaidi Afrika na wa pili kwenye duniani, I mean ulimwenguni. Watu wengi wameappreciate kile ambacho amekiandika Harmonize, akiwemo Official Nandi, akaweka alama za fire, maua, akasema this is lovely, akaweka alama ya love na fire. Watu kibao wanasema final single again imefika kileleni, wengine wanasema another banger, wengine wanashangilia kabisa, anasema Harmonize you made this, wengine akampongeza DJ Joosey. Kwa nini DJ Joosey amefanya hayo? Nikwambie tu kwamba DJ Joosey ni DJ ambaye ameajiliwa Clouds, lakini pia atakuwa ni DJ wa kwanza kupiga seti ya dakika 15 akiwa juu kabisa ya kilele cha mlima Kilimanjaro, ambako ameweka video ikipiga wimbo wa taifa, na baada ya video hiyo akaandika haya, akasema I did it. I played on Mount Kilimanjaro, the highest freestanding mountain in the world. Akaweka meters 5,895 meters, ambayo anasema ni sawa na 19 and 341 foot above sea level and 4,900 meters ambazo ni sawa na 16,100 feet above the plateau base, breaking the world record. I'm the first man to ever play a 15 minutes DJ set. God is good. I'm so proud to be African for the love of my home and people. I love you, my country. Mungu ibariki Tanzania. Subscribe on my YouTube channel now for full documentary which will be out soon. Huyo ni DJ Joosey. Kwa lugha ya Kiswahili anamaanisha kwamba nimefanya hiki na nimetimiza. Nimecheza juu kabisa ya kilele cha mlima Kilimanjaro, mlima mrefu pekee uliosimama kujitegemea katika ulimwengu. Na huu ni mlima ambao una mita 5895, sawa na futi 19,341 kutoka usawa wa bahari, na ni mita 4900 sawa na futi 16,100 kutoka juu ya vilele. Nasema nimevunja rekodi ya ulimwengu kuwa DJ wa kwanza ambaye amewahi kupiga dakika 15 za DJ ngoma kibao juu ya mlima huu. Anasema Mungu ni mwema siku zote, najivunia kuwa Mwafrika na hii ni kwa upendo wa nyumbani kwetu na watu wangu. Naipenda nchi yangu, Mungu ibariki Tanzania. Huyo ni DJ Joosey. Sasa hiki ndio kitu ambacho kimempa nguvu na ushawishi Harmonize kuona yes, this man anahitaji support na anahitaji kuungwa mkono kwa kitu kikubwa alichokifanya. Congratulations to DJ Joosey. Moja kati ya kitu ambacho ni ubunifu mkubwa, ni content kubwa ambayo sidhani kama kuna mtu aliifikiria, lakini mwamba kawekeza na ameenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Hii watu wanasema Guinness Book of Records wanahitaji kumtambua kwa sababu ni moja kati ya DJs wa kwanza kusimama kwenye mlima uliosimama wenyewe mrefu zaidi duniani, huku pia ukiwa ni mlima mrefu Afrika nzima. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Weka comment yako hapo, lakini love ambayo ameionyesha Harmonize pia unaizungumziaje? Hatua TV with you everywhere.